Ukawakomeshe watesi wangu, ninaomba ukawakomeshe maadui zangu, ninaomba ukakomeshe magonjwa, ninaomba ukakomeshe mauti, ukakomeshe tufani. Umepewa tufani, ile tufani iliyovuma kwako, endelea kumwambia Yesu Kristo, ninaomba komesha tufani, ninaomba komesha magonjwa. Hayakomeshe magonjwa sasa. Ufungue tu moyo wako mahali ulipo, jiachilie mbele za Bwana, mwambie Yesu, inatosha, inatosha, nimepitia kipindi kigumu, inatosha, nimedharauliwa, inatosha, nimetukanwa, inatosha, nimesemwa vibaya, inatosha mfalme. Kuna watu wamechafua jina lako, kuna watu wanateta na wewe, kuna watu wanashindana na wewe, wamejifunga kwa kiapo, wamesema hatutakula, wamesema hatutakunywa hadi tumwangamize, hadi tumwangushe. Wewe jiachilie mbele za Bwana. Ninaona tetemeko, tetemeko limeachiliwa sasa. Ninaona moto unawaka, unawaka moto, unateketeza, unateketeza yale mapando yaliyopanda kwako. Ninaona malaika, namuona malaika ameshuka, malaika aliyeshika upanga anawashughulikia, anashughulika, anashughulika, tayari, tayari, tayari. Naona moto sio wa kawaida, naona moto unatembea mpaka kule nyuma, mpaka hapa mbele, upande wangu wa kulia, naona moto sio wa kawaida, naona moto unawaka, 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 unawaka kule nyuma, tayari, tayari, tayari. Namuona malaika, malaika ameshika upanga, anawateketeza waliokuonea, ameshika upanga, anawateketeza waliokutesa, walioleta migogoro kwako, walioleta migogoro ndani ya familia, waliopanda mapando, yale mapando ya mauti, yale mapando ya vifo, yale mapando ya vifo kabla ya wakati, acha yaondoke, acha yaondolewe, yanaenda, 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 yanaenda. Naona moto unawaka, naona moto unawaka, unawaka moto, unawaka, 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 unawaka moto. Acha waende, acha waende, waliokutabisha wanaenda, waliokukamata wanaenda, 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 wanaenda. Moto unawaka, unawaka moto. Wewe pepo mchafu, umefunga maisha yake, umekamata maisha yake, pokea moto, waka moto haraka haraka, ondoka sasa hivi, ondoka sasa hivi, ondoka, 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 ondoka. Majeshi ya kuzimu, vikosi vya giza, mnapata shida, mnapata shida. Lete, lete hapa mbele, lete hapa mbele, kamata, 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 kamata. Naona malaika, malaika ameshuka, ameshuka mwenye ghadhabu, ameshuka mwenye hasira. Malaika anapiga, anavunja, anavunja, anavunja ile agano, ile agano lilomuingiza, agano la mateso, agano la laana. Unaondoka, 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 unapata shida. Vikosi vya kuzimu, umekamata biashara yake, umekamata familia yake, umekamata watoto wake. Pigwa, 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 pigwa. Unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, moto unawaka, moto unawaka, unawaka moto mkali. Yale majeshi ya giza yanapata shida, yale majeshi ya wachawi yanapata shida. Haraka, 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 haraka. Watumishi mko wapi? Saidia mtoto. Inua mikono juu, fungua macho. Sasa hivi ninapoongea, sasa hivi ninapoongea, leta hapa mbele, leta hapa mbele. Sasa hivi ninapoongea, moto unawaka. Hili kapeti ambalo umelikanyaga hawezi kusogea, anaelewa nini kinaendelea. Sasa hivi ninapoongea, nyinyi ni wakina nani? Mpo wangapi? Mpo wangapi? Nataka tuojiane. Nyinyi ni wakina nani na mpo wangapi? Mnapata shida. Nasema mnapata shida. Mnapata shida. Ondoka sasa hivi. Twende mbio. Twende mbio. Twende mbio. Twende mbio. Nani aliyewatuma? Kawatuma nani ndani yake? Aliyewatuma ni nani? Kawatuma nani madani wewe? Twende mbio. Kwa kelele. Kwa kelele. Yesu mahali alipopita, mapepo ya kuweza kustahimili. Yesu mahali alipopita, magonjwa ya kuweza kustahimili. Ninapoongea sasa hivi mnapata shida. Ondoka, achia familia yake. Ondoka, achia watoto wake. Ondoka, achia mwili wake.
Umepanda mapooza, umepanda mapooza, unapata shida, unapata shida. Ondoka sasa hivi, moto unawaka, moto wa Roho Mtakatifu unafanya msako msako kwa waliokukamata, waliokamata miradi yako, waliokamata maisha yako, waliokamata hatima yako, walioshikilia nyota yako. Yeyote ambaye amejenga ukuta, anayezuia maongezeko na maendeleo kwako, moto unawaka. Mlete mtu, mlete mtu hapo mbele. Mlete baba hapo mbele.
Katika jina lako Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Yesu.
Sogea hapo baba. Unaitwa nani?
Moto, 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 moto wa Yesu. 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 Kila madhabahu katika jina lako Yesu. Kila jina tunakuja tunaamuru kwa jina lako Yesu. Hamtovumilia, tunaachilia moto wa Yesu. Tunaachilia moto wa Yesu. Tunaachilia moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wa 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 Yesu. Ukateketeza, ukateketeza, tunaamuru sasa. Tunaamuru sasa. Tunaamuru sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote mlichopanda ndani ya mwili huu, binti huyu, tunaamuru, tunateketeza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Yesu. Tunakatakata, tunakatakata kila madhabahu zenu zote mlikokaa, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, ukakatekate, ukaharibu, ukaharibu. Tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu zote za kichawi, za kishirikina mlikompeleka kwenye madhabahu, tunavunja, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa Yesu. Tunaamuru kila chochote kilichopendwa katika jina lako Yesu, katika jina la Yesu tunateketeza kila madhabahu zenu zote, tunateketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wako Yesu, kwa moto wako Yesu, kila nguvu zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Wewe lipuka kama radi, sema ee Bwana Yesu. Roho zozote zile walizonibebesha watesi wangu, sema kila mizigo niliyoibeba kwenye mwili wangu, kwenye kichwa changu, kwenye mabega yangu, sema la, sema la, ninatua, sema natua mizigo yoyote walionibebesha watesi wangu kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu. Hayaomba anza kutua sasa. Hayatua kila mizigo waliokubebesha watesi wako, waliokubebesha maadui zako, waliokubebesha wachawi, wamekubebesha mizigo. Unaona mwili wako umeisha nguvu, unaona mwili wako ni mzito, unaona mwili wako unaandamwa na magonjwa, unaandamwa na mateso. Omba sasa, tua tua hiyo mizigo iliyobebeshwa na wachawi, hiyo mizigo iliyobebeshwa na mizimu. Hayatua sasa, acha ituliwe yote, acha iondolewe yote, inatolewa sasa. Aliyekubebesha vipeto, unalala usiku, unaota ndoto unabeba majeneza, unalala usiku, unaota ndoto umebeba mizoga. Hayatua sasa hivyo vipeto vyao, hayatua tua ile roho ya utumwa waliokuandikia kutumikishwa, waliokuandikia roho ya kutumikishwa ulimwengu wa roho. Hayatua sasa, kazana kutua hivyo vipeto vyao, kazana kutua hiyo mizigo. Umebeba mizigo kwenye mwili wako, umebeba mizigo kwenye nafsi yako, umebeba mizigo kwenye mabega yako. Hayatua sasa, hayatua tua. Yeyote ambaye amekamata afya yako, yeyote ambaye amekamata mwili wako, amekamata nyota yako, amekamata viungo vyako, hayatua tua, hayatua tua. Kazana kuomba tua, kazana kuomba tua, hayatua kwa spidi, hayatua tua. Hiyo mizigo uliyobeba, hiyo mizigo uliyokabidhiwa, ulikabidhiwa ulimwengu wa roho na roho za uharibifu, ulikabidhiwa ulimwengu wa roho na yale maagano, maagano ya giza, Roho ya utumwa etua sasa. Haya, tua roho ya utumwa, unatumikiwa, unaandamwa na roho ya kupimiwa, roho ya kupimiwa vichache imekuwa upande wako, roho ya kupimiwa, ya kupimiwa baraka, ya kupimiwa fedha. Haya, toa sasa. Haya, tua, tua, inua mikono juu. Haya, rusha moto wa Yesu sasa, watupie moto watesi wako, watupie moto waliokutaabisha, waliokuonea, waliokamata biashara yako, waliokamata uchumi wako, waliokamata watoto wako, waliokamata malengo ulionayo. Haya, lipua sasa, kazana kulipua wewe aliyekamata malengo yako, malengo ya biashara, malengo ya uchumi wako, malengo ya biashara yako. Haya, rusha moto sasa, wateketeze wale wote wanaokupiga vita. Hapana, inua mikono, rusha juu, rusha juu kabisa. Unaenda moto, anga za kijijini, anga za Tanga, anga za Bukoba, anga za Singida, anga za Tarime, anga za Iringa, Wahehe wa Iringa waliokamata nyota yako, waliokamata malengo yako. Haya, lipua, lipua huo mzimu wa ukoo unaokurudisha nyuma, huo mzimu wa ukoo uliokamata maendeleo yako, uliokamata fedha zako. Lasha, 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 naona moto unawaka. Utaona mwili wako umebadilika, utaona mwili wako umekuwa mwepesi, utaona mikono yako imekuwa ni mepesi. Ujue wanaondoka, ujue wanakuachilia, wanakuachilia wote waliokukamata, waliokufunga, waliofunga vision ulionayo, waliofunga nyota ulionayo. Washa, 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 washa moto wa Yesu, washa moto wa Bwana. Haya, lipua, lipua, haya, lipua, lipua, omba, rusha moto, angusha kila vipingamizi walivyotuma kwako, hivyo vizuizi walivyotuma kwako, laana zozote ambazo wameandikiwa, wameandika utamiliki, wameandika utafanikiwa, wameandika utaoa, wameandika utaolewa, wameandika utazaa, wameandika ya kwamba wewe utakuwa ni ombaomba, wameandika utaachika kwenye hiyo ndoa uliopo. Haya, lasha moto, lasha moto, lasha, rusha moto wa Yesu, wanawaka moto. Aliyegonga mihuri, aliyeandika maneno ya uchawi akagonga na mihuri, aliyegonga mihuri mibaya kwa watoto wako, ya kwamba watoto wako hawatasoma, watoto wako hawatafanikiwa. Acha moto wake, acha moto wake, unaenda, unaenda, walipua wote, lipua, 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 hivyo vipingamizi vyao vinawaka moto, vinawaka moto wa Yesu. Haya, rusha moto wa Bwana, wateketeze wote, waangamize wote. Haya, juu, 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 juu. Haya, kata mitandao yao. Haya, kata, kata hizo rada za watesi wako, zikatilie mbali sasa. Anayekusoma, anayekufuatilia, anayefuatilia watoto wako, anayefuatilia biashara yako, anayefuatilia uchumi ulionao, anayefuatilia kipato ulicho nacho. Haya, washa, washa, wewe rusha moto wa Yesu, wewe rusha moto, walipue, walipue. Haya, lipua, lipua, acha moto wateketeze, acha moto waangamize. Haya, kata, kata hizo rada zao. Haya, kata, kata hizo connection zao. Haya, kata, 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 kata. Wewe kazana kukata, haujajua ni nani anayekupeleleza, haujajua ni nani anayekuchunguza. Wanaokupeleleza kwa njia ya marashi unayotumia, kwa njia ya harufu unayotumia, yale mafuta unayopaka, wanaokupeleleza kwa njia ya hatua zako, hatua za miguu yako, wanakata sasa. Haya, kata, kata. Anayekupeleleza kwa njia ya sauti, anayepeleleza watoto wako, anayepeleleza uchumi wako, anayepeleleza nyota yako, anakatwa sasa, anakatwa sasa, anakatwa sasa. Haya, twende mbio mbio, watimue sasa. Haya, twende kimbiza. Haya, twende mchaka mchaka. Wewe tembea kanisa zima, usikae mahali pamoja. Watimue sasa, aliyekamata biashara yako, aliyekamata uchumi wako, aliyekamata nyota yako. Haya, twende mbio mbio, haya, twende mbio mbio. Hapana kule nyuma. Sijaelewa ni pepo gani linalowazuia, sijaelewa ni roho gani imeweka uzito kwako. Kanyaga.
Sasa haya, twende mbio mbio, wakimbize huko na watimua, wakimbize huko na wasukuma, waliokamata nafasi yako, waliokamata nyota yako, waliokamata uchumi wako, waliokamata biashara yako, wakimbize sasa, kimbize huko na wasukuma, unawatoa kwenye hiyo nafasi. Aliyekalia kiti chako, aliyekalia kiti cha baraka, aliyekalia kiti cha mafanikio, aliyekalia kiti cha kipato, aliyekalia kiti cha biashara, haya tembea sasa, haya timua, twende mbio mbio, huko na wachapa, chapa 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 chapa. Yesu anabarikiwa. Watumishi mnaomba sawa, ongoze watu kuwachapa. Haya, chapa watesi wako, haya chapa chapa, aliyekamata nyota yako, waliofunga miradi yako, waliofunga biashara yako, haya twende mbio mbio. Hapana, wewe kimbia kanisa zima, wewe kimbia kila upande, wewe kimbia kila eneo, wachape sasa, wachape sasa, wachape, chapa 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 chapa, amuru waachie waliokamata nyota yako, amuru waachie waliokamata baraka zako, amuru waachie waliokamata uchumi wako, waliokamata malengo ulionayo. Omba sasa, omba sasa, wakatilia mbali. Haya kata kata, haya kata kata, acha moto wake, acha moto wake, acha moto wake, acha moto wake. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Haya, rudisha nyuma hiyo mizimu, haya rudisha nyuma sasa, wateketeze huko na warudisha nyuma ule mzimu wa ukoo wa upande wa baba uliosimama kwenye hiyo biashara, acha urudi nyuma. Uliosimama kwenye huo uchumi wako, acha urudi nyuma. Uliosimama kwenye kipato chako, acha urudi nyuma. Uliosimama kwa watoto wako, watoto wataki kusoma, wamekuwa ni wazito, wanakosa kazi, hawana maendeleo. Haya, rudisha nyuma sasa hiyo mizimu, ipige iharibu, ipige iteketeze. Wewe tumia damu ya Bwana, ile damu ya Yesu yenye nguvu, ile damu ya Yesu inenayo mema, inaenda sasa, inawateketeza, inateketeza ule mzimu wa ukoo, mzimu wa kale mile, mzimu wa kale mile unaofuatilia familia, mzimu wa ukoo wa kale mile unawaka moto, unawaka moto, ile tegu la mauti ambalo limetegwa kwenye familia, familia kale mile inateketea sasa, halitaua, halitaharibu, halitaangamiza. Omba lipua sasa, lipua roho ya mauti, acha iteketezwe. Aliyerusha moto kwenye biashara, wanaotaka kuua biashara yako, wanaotaka kuua huduma yako, wanaotaka kuua watoto wako, wanaotaka kuua uchumi wako, haya lasha moto, haya rusha moto, rusha moto ya Yesu, ile roho ya mauti, ile roho ya mauti, acha iteketee, acha iangamie, ile roho ya kuandamwa na mabaya, ile mikosi uliyorushiwa, ona roho ya mikosi, hakuna jambo unafanya linakubalika, acha leo iteketee, ile roho ya vipingamizi, ile roho ya vizuizi, roho ya kukataliwa kwenye biashara yako, roho ya kukataliwa kwa watu sahihi. Haya, omba sasa, omba, vunja, vunja, omba, vunja, acha wavunjwe, acha wavunjwe. Naona wanapata shida, wanapata shida. Naona maadui wa mtu mmoja wanalia, wanajuta ni kwa ajili gani tulimgusa, wanajuta ni kwa ajili gani tuligusa watoto wake. Naona moto sio kuwa wa kawaida, naona moto unawateketeza, wanapata shida, wanapata shida. Acha moto wake. Haya, vunja, vunja hizo nira ambazo umefungwa, walizofunga kwenye miguu yako, walizofunga kwenye shingo lako. Haya, vunja hizo kamba za mikatale, hizo kamba za chuma, hizo kamba mapingu yanakatiliwa mbali, hiyo minyororo inakatiliwa mbali. Haya, kata kata, haya, kata kata, aliondoa uwezo, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutawala, uwezo wa baraka, uwezo wa mafanikio, uwezo wa neema. Haya, vacha sasa, haya, vacha sasa, acha moto wake, acha moto uangamize, acha moto uhalipue, acha moto wateketeze, acha moto wa hukumu waliotesa maisha yako, walioleta dhoruba, walioleta tufani, walioleta mauti. Naona moto unawaka. Inua mikono yako, fumba macho yako, fumba macho yako, nyamaza kimya. Fumba macho yako, inua mikono juu kabisa, juu kabisa, inua mikono yako juu. Sasa hivi ninapoongea, Fumba macho yako. Roho Mtakatifu yuko hapa ili kukuhudumia. Sasa hivi ninapoongea, kila maroho mabaya ambayo watesi wamekuletea ndani yako, sasa hivi ninapozungumza mnapata shida. Hii sauti ni moto wa Yesu. Ninapoongea sasa hivi ondokeni. Ninapoongea sasa hivi ondokeni. Ondoka, jisalimishe wewe mwenyewe. Jisalimishe wewe mwenyewe. Moto unawaka. Nasema moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto wa Roho Mtakatifu unawaka. Wewe pepo mchafu uliyekamata maisha yake, wewe pepo mchafu uliyekamata nyota yake, ninapozungumza sasa hivi, ninapoongea sasa hivi unapata shida. Hii sauti ni moto, huwezi kuvumilia, hauwezi kustahimili. Never, never. Ondoka, ondoka sasa hivi, ondoka sasa hivi. Twende bio, twende bio, twende bio, twende bio, twende, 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 twende sasa hivi. Moto wa Roho Mtakatifu unawaka. Maagano ya kuzimu, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga na kishirikina yanavunjika sasa. Hiyo presha inaondoka, hiyo presha inaondoka. Magonjwa ya ukame na ukiwa yanaondoka ndani yako sasa hivi. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu unawaka mwili mzima. Sauti yangu ni moto. Kila vifungo vya kuzimu, vifungo vya giza, roho zozote ambazo ulitupiwa, roho za magonjwa ambazo ulitupiwa, roho za mateso ambazo ulitupiwa, roho za laana ambazo ulitupiwa zinaenda, zinaenda, zinaenda. Hii sauti ni moto, inavunja kila mikataba, ile mikataba ya kiukoo, ile mikataba ya giza, ile mikataba ya giza inaondoka, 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 inaenda, inaenda, inaenda. Watumishi nifuateni. Sasa hivi mikataba ambayo mlimwandikia, bebeni upeleka mbele. Mikataba ambayo mlimwandikia sasa hivi, peleka pale mbele. Sasa hivi ninapoongea, kila mikataba ambayo aliandikiwa inaharibiwa. Mikataba inaharibiwa. Watumishi, endeleeni kukemea, kuhudumia watu. Endeleeni kukemea hivyo vifungo ambavyo vimewakamata. Sasa hivi kila vipingamizi katika huduma na vipawa vyake katika maisha yake vinateketea kwa jina la Yesu.
Tunaiamuru sasa.
Peka!
Roho ya uchungu tunaiteketeza kwa jina lako Yesu. Tunaiamuru sasa. Tunaiteketeza sasa. Roho zote za uchungu
Sasa hivi ninapoongea, moto wa Roho Mtakatifu unawaka.
katika jina lako Yesu Kristo. Katika jina lako Yesu Kristo tunavunja kila maagano.
Ninapoongea sasa hivi,
Tunaachilia moto kila maagano yote.
ujauzito wake mnauachia,
Mariam tunaharibu, tunaharibu, tunapeleka moto, tunapeleka moto,
tumbo lake mnaliachia. Nasema mnaachia, nasema mnaachia, nasema mnaachia.
tunateketeza, tunateketeza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunawateketeza, tunawateketeza, tunawateketeza madhabahu zenu zote.
Achieni na ndoa yake, achieni na ndoa yake. Achia sasa hivi, achia, achia, achia sasa hivi ninapoongea, achia na mtoto wake.
Kuwapisha Mariam mateka, tunawateketeza, tunawateketeza kwa damu ya Yesu, tunawateketeza kwa jina la Yesu.
Ninapoongea sasa hivi,
Tunaamuru sasa, tunawapelekea moto, tunawapelekea moto, tunawapelekea moto kila madhabahu zenu
nasema ninapoongea sasa hivi, moto wa Roho Mtakatifu unawaka, moto wa Roho Mtakatifu unawaka.
katika jina lako Yesu, lako Yesu.
Mnamtokea kwenye ndoto, mnamtisha na kumuogopesha, kumbe ni nyinyi wenyewe.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye madhabahu za mabinti zake tunapeleka moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu,
Sasa hivi ninapoongea mnapata shida. Uchungu mliompa, roho ya uchungu, roho ya uchungu, ninasema na wewe, roho ya uchungu ninasema na wewe sasa hivi.
moto wa Yesu. Tunapeleka Maria, tunaachilia moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, tunawateketeza, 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 tunaachilia moto, tunawapelekea moto, tunawasha moto wa Yesu, tunawasha moto wa Yesu, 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 moto.
Sasa hivi ninapoongea, roho ya uchungu, roho ya uchungu inaondolewa sasa hivi.
Hamtovumilia kwenye madhabahu yale
Nini mnamuonea wivu?
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, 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 moto.
Kwa nini mnamuonea wivu?
Na waunguza, na waunguza, na waunguza, na waunguza, na waunguza, na waunguza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Nataka tuhojiane. Kwa nini mnamuonea wivu? Kwa nini mnamuonea wivu? Ana nyota kali? Eh? Kwa nini mnamuonea wivu? Nyinyi ni wakina nani?
Moto wa Yesu amtovumilia.
Eh?
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye vikao vyenu tunapeleka moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye vikao mlikompeleka Maria.
Ni wakina nani nyinyi? Nataka useme, tamka kwa kinywa chako. Ni wakina nani nyinyi? Nasema nyinyi ni wakina nani?
Tunaachilia moto wa Yesu, tunapeleka moto wa Yesu, tunapeleka moto wa Yesu, tunapeleka moto wa Yesu, tunapeleka moto wa Yesu.
Tamka. Tamka. Na kwa nini unamtesa?
Mnaposikia sauti hii, mnapomziba masikio haya, tunapeleka moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu,
Kwa nini unamtesa? Sasa hivi ninapoongea, sasa hivi ninapoongea mateso yanakomeshwa. Haya mateso yanakoma kwa jina la Yesu. Haya mateso yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Nasema haya mateso yanaharibiwa kwa jina la Yesu.
moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, moto.
Sasa hivi ninapozungumza, toka!
Kwenye masikio yake tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu,
Toka, achia tu. Sasa hivi ninapoongea, kila maagano ya kuzimu
moto, moto, kila pande zote mnakwenda kujificha, tunapelekea moto, tunapelekea moto, tunapelekea moto,
punguza kidogo. Sasa hivi nami ninatangaza amani kwake.
Tanzania mwili huu tunapeleka moto, moto, moto kwenye tumbo lake,
Natangaza amani, majaribu na mateso vinakoma katika maisha yake, na watesi hawatamwona tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
tunaachilia moto wa Yesu, moto wa Yesu ukateketeze, ukateketeze kila madhabahu, kila madhabahu,
Kila adui anayeleta vita, anayeleta mateso, anayeleta vipindi vigumu katika maisha yake, ninawakomesha watesi wake wote, hawatamwona tena kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
mnakompeleka nyayo hizi, kila madhabahu zenu, kila njia panda zenu, peleka moto wa Yesu, peleka moto wa Yesu, chilia moto wa Yesu, tunawasha moto wa Yesu, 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 chilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunawaamuru sasa, tunawaamuru, tunawaamuru,
Njoo hapa mama. Sasa hivi ninapoongea, kila watesi mnaoleta vita kwake, vita ya kifamilia, vita ya uzao, inaharibiwa sasa kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunawaamuru vumilia, tunawateketeza, tunawateketeza katika jina lako Yesu,
Maadui mnaoleta vita, hiyo vita inakoma kuanzia sasa. Mkono wangu huu unafanya operation ulimwengu wa roho, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo.
katika jina la Yesu tunaamuru kila madhabahu zote, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu mlikompeleka Mariamu, kila madhabahu, kila madhabahu zote zote, kwa damu ya Yesu, katika jina lako Yesu
Mapando yoyote, mapando ya kuzimu, ninapoongea sasa hivi, ninapoongea sasa hivi, haya mapando yanaharibiwa. Nasema mapando yanaharibiwa, mapando ya giza yanaharibiwa.
hamtovumilia kila makao tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto mwili wake wote, tunaachilia moto, moto wa Yesu, moto, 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 moto kwenye masikio kote mnakokujificha, kwenye akili zake.
Peta Jesus Christ. Okay, mtoto. Sasa hivi ninapozungumza muondoke.
Tunaamuru sasa, tunapeleka moto, tunapeleka moto,
Sasa hivi ninapozungumza muondoke. Muondoke.
tunateketeza, tunavunja kila madhabahu zenu mnakompeleka Maria.
Muondoke. Nasema muondoke.
Achilia moto wa Yesu,
Sasa hivi achia maisha yake.
moto,
Achia nyota yake, achia familia yake. Hamtamuona tena kwa jina la Yesu. Hamtamuona tena kwa jina la Yesu.
moto wa Yesu, moto wa Yesu, tunawateketeza, tunawateketeza kwa moto wa Yesu.
Sasa hivi ninapozungumza, kila vita ya kiukoo inakomeshwa kwa jina la Yesu.
Tunawaamuru sasa, tunawaamuru sasa, tunawaamuru miguuni, masikioni, miguuni kote, tunawaamuru,
Vita ya kiukoo inakomeshwa. Vita ya kiukoo inakomeshwa.
tunawaamuru sasa kwenye masikio yake
Zile madhabahu za giza, madhabahu za Kanemile, ninapozungumza sasa hivi zinaharibiwa.
hivi madhabahu na viamuru
Ninapozungumza sasa hivi zinateketea. Roho zote za vipingamizi, roho zote za kiukoo, ninapoongea, moto wa Roho Mtakatifu unawaka.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu, haya
Sasa hivi mmekamatwa. Mmekamatwa. Watumishi mnafanya nini? Mmekamatwa. Lete hapo mbele. Mmekamatwa.
kwa damu ya Yesu,
Nimekuwa kwenye maombi ya mfungo nikiwatafuta. Nimekuwa kwenye maombi ya mfungo nikiwatafuta na nimewapata.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Na nimewapata. Na nimewapata. Na sadaka zenu niliziona.
kwa damu ya Yesu,
Na sadaka zenu niliziona.
kwa damu ya Yesu.
Baba mdogo.
Achilia, tunaachilia
Baba mdogo unapata shida. Na unataka uharibu na kazi yake.
nyayo hizi
Unamuondolea kibali kule ofisini.
moto wa Yesu,
Unamuondolea kibali kwenye ile kazi.
moto kote mnako nyayo hizi za miguu, tunaachilia moto,
Sasa hivi mnapata shida. Mnapata shida. Ondoka. Mizimu ya ukoo. Twende mbio.
mtovumilia, wa Yesu, moto, moto, moto,
Twende mbio. Twende mbio. Twende mbio. Ni siku 7 za kuangamiza mizimu.
moto,
Nasema ni siku Za kuangamiza roho ya mizimu. Unanisikia? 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi ninapoongea. Twende mbio. Unapata shida. Mzimu wa ukoo. Mzimu wa ukoo. Ulipanda mapoza, ulipanda rana, ulilani ukoo mzima, ulilani watoto, uliweka mauti, mlimkamata na babake. Sasa hivi mnapata shida. Kuanzia yeye, dadake na kaka zake wote wanakombolewa. Nasema wanakombolewa. Ninawanasua kwenye hilo tegu la mauti. Ninawanasua kwenye hilo tegu la mauti. Hilo tegu la mauti. Tegu, tegu. Wewe tegu mauti. Wewe tegu mauti kwenye familia Kalemile. Unapata shida sasa. Unapata shida, aga uende. Aga uende, nenda, nenda, nenda. Ondoka sasa hivi. Ondoka sasa hivi. Hauchukui yoyote. Haui yoyote. Ninafunga malango ya mauti. Malango ya giza yanafungwa, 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 yanafungwa. Malango ya giza, mategu ya mauti, mategu ya mauti. Funga.
Moto kitakata kwa jina lako Yesu. Tunakata, tunakata kwenye koo lake.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Tunakata kwenye koo lake.
Sasa hivi.
Tunakatakata.
Baba mdogo, nataka tuhojiane. Baba mdogo, unayemwonea wivu, unayemwonea wivu, sema bado na uwezo.
Tunaachilia moto. Koo lake. Mwachie. Mwachie.
Kule Mbeya mmekamatwa na hapa Dar mmekamatwa. Sema unajisikiaje sasa?
Kwa damu ya Yesu. Kwa tunaachilia moto.
Mipango yako bado ipo? Mipango yako bado ipo? Ipo au imeshaharibika?
Tunawateketeza
Mipango yako ipo au imeshaharibika? Nataka tuhojiane, ipo?
katika jina la Yesu.
Ipo?
Katika jina la Yesu.
Tamka.
Tunawaamuru sasa.
Tamka.
Tunawaamuru sasa.
Mipango yako ipo? Mipango yako ipo?
Madhabahu.
Yale uliyopanga utatimiza kweli? Kwa huu moto unaweza kweli? Nataka uniambie, tamka kinywa.
Tuamuru damu yako Yesu.
Wewe sio bubu, tamka. Eti ipo? Ipo.
Katika jina.
Mipango yako ipo kweli?
Aga uondoke.
Ulipanga kuua na unakufa wewe. Nasema unakufa wewe. Si ulipanga kuua?
Kwenye koo lake.
Nataka ufe wewe mwenyewe.
Achilia moto.
Nataka ufe wewe mwenyewe.
Aga.
Nasema unakufa mwenyewe.
Aga. Kwa damu yako Yesu.
Unakufa mwenyewe.
Tunaachilia kitovu chake. Tunaachilia moto.
Jesus.
Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia
Bwana anaiachilia roho ya mauti kwa yeyote anayeshindana na mama huyu, anayeshindana na watoto wake na dada zake na kaka zake. Ninaamuru ile roho ya moto aliyokuwa ametuma kwao, aliyekuwa ameiandaa, ninatuma sasa hivi hiyo roho ikampate mwenyewe. Nasema naiachilia roho ya mauti, naiachilia roho ya mauti hapo hapo ulipo. Mauti nakupata, nasema mauti nakupata.
Kiachilie.
Ole wako ambaye uliua na wewe ukuuliwa. Hii mauti inakurudia wewe mwenyewe. Nasema hii mauti inakurudia wewe mwenyewe. Hii mauti inakurudia wewe mwenyewe. Mauti inakurudia wewe mwenyewe. Mauti inakurudia. Mwache aende chini. Na mauti inaenda sasa hivi. Kuna taarifa ambazo watazisikia kwenye ukoo wao, na mimi sitakuwa ninayehusika. Mzee, sogea.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila
Inua mikono yako juu, fumba macho yako.
zote mlizomtenganisha, mlizomuunganisha,
Uachilie tu moyo wako, moyo wako sio mgumu mbele za Bwana.
tunaviharibu kwa damu ya Yesu.
Sasa hivi ninapoongea, mizimu ya ukoo mliokamata maendeleo, mizimu ya ukoo mliokamata mafanikio yake, mliokamata baraka zake na neema ya maongezeko kwake, ninapoongea sasa hivi, kila mapando ya kuzimu yanateketezwa na kuangamizwa.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Yale maagano yote
Laana zozote ambazo maadui alimtupia, roho ya kukosa, roho ya kukosa ambayo aliandikiwa inaharibiwa na kuteketezwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
kwa damu yako Yesu.
Blood of Jesus. Naachilia neema ya kumiliki katika mikono yake. Kila maroho mabaya, roho za ukiwa, roho za kudharauliwa na kuteswa, ninaziharibu na kuziangamiza kwa jina la Yesu. Anti hapo, inua mikono juu, fumba macho yako. Mwache hapo hapo, kuna vitu nataka nivitoe. Kwa watu makini, mtumishi wa Mungu. Kwenye hilo tumbo sasa hivi mnajisikiaje? Naona sauti yangu ni moto.
Sauti yangu ni moto, sauti yangu ni moto, imekamata kitovu, imekamata kitovu, imekamata kitovu. Hicho kitovu kinapata shida. Mliokaa kwenye kitovu mnapata shida. Aga mwende, aga mwende, aga mwende, aga mwende, aga mwende. Pa! Hizo sumu, hizo sumu, hizo sumu, hizo sumu, hizo sumu, hizo sumu. Hiyo hewa anayovuta inawaka moto, hewa ambayo anavuta inawaka moto. Ninasugua kwenye tumbo lake, ninaiachilia damu Yesu ndani ya tumbo, naiachilia damu, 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 blood of Jesus inaingia ndani ya tumbo, inaingia ndani ya tumbo. Wewe mzimu uliyekaa kwenye kitovu, wewe mzimu uliyekaa kwenye kitovu, jisalimishe, jisalimishe, waka moto, waka moto, waka moto, waka, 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 toka. Jesus. Na hatakuwa mateka wako tena, hatakuwa mateka wako tena kwa jina la Yesu. Hatakuwa mateka wako tena kwa jina la Yesu. Hatakuwa mateka wako tena kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila dhoruba na mateso, toa, toa, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu matumboni, toa kila kitu, toa kila kitu. Wewe ardhi nakusemesha, wewe ardhi nakusemesha, badilika kuwa moto sasa hivi, badilika kuwa moto sasa hivi. Teketeza kila maroho, teketeza kila mapepo, teketeza kila majini yaliyokamata mwili wake, yaliyokamata nafsi yake. Maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo, maumivu ya kizazi yanakomeshwa sasa, yanaharibiwa sasa, yanateketea, yanateketea. Na uona moto unawaka, na uona moto unateketeza, unateketeza kila vifungo. Hivyo vifungo vya kichawi vinawaka moto, waka moto. Twende mbio, twende, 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 toka sasa hivi, toka sasa hivi mwanani, toka sasa hivi. Unapata shida, mnaenda mwendi, mnaenda mwendi, mnaenda mwendi, nasema mnaenda mwendi. Twende mbio, twende mbio, twende mbio. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza. Kanisa sema, naomba tusimame. Inua tu mikono yako juu. Unaweza, unaweza Yesu, unaweza, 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 unaweza Yesu, Yesu unaweza.